Hapo sawa, mambo swafi. Leo ndio ile siku. Kama kawa, show ni Juu ya Game. Majina ni Abid Pararo.
Yes, burudani is burudani wadau, karibuni tena ndani ya show bomba, show ambayo inakupatia burudani manze, Juu ya Game, au sio Pararo?
Hapo sawa.
Manze, tumeandalia mambo moto moto ama?
Ehe. Mambo ni noma. Wacha jo wakae chini. 30 minutes au sio?
Kabisa kabisa.
Ndio hiyo sasa.
Usitoke.
Friday Night Football ndani ya Juu ya Game.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Show ni gani? Channel gani Riko?
Channel ni PPPTV manze, kila Friday saa 2:30 usiku, au sio? Na pia repeat Saturday saa 7:30 mchana manze.
Hapo sawa. Kweli kweli.
Yes.
Umeuliza sana Eriko. Friday ulikuwa wapi jo last week?
Ah, manze jo, masafari pale hapa na pale. Unajua mimi ni fan wa Manchester bana.
Kweli kweli.
Mambo ilienda mrama kidogo, ikabidi nikimbie pande za England kule. Nacheki.
Ndio hiyo sasa.
Nimeenda nikakaa na board pale, tukaongea ongea, tukajua shida iko wapi.
Hapo sawa.
Lakini tumeamua Amorim aendelee.
Amorim aendelee.
Kabisa manze.
Amorim to stay. Wacha tuone kama ataweza balance hiyo ship, kama ship itaweza sail au sio?
Kabisa kabisa.
Isi sink. So far venye naenda, tuna ship ikisink.
Yes.
Au sio?
Itakuwa sawa.
Eriko, tuchapie mbili tatu juu ya news, nini tuko nayo leo?
Yes. Kama kawaida tunaanza nyumbani. Charity begins at home kama tunavyosema, au sio?
Kweli. Hapo sawa, hapo sawa.
So kuna some good news at least tumeanza kuanza nayo. Naona former Harambee Stars captain anaitwa Victor Mugabe Wanyama mwenyewe. Ona Wanyama amekuwa appointed to the inaitwa FIFPro. FIFPro ni council ya active players wenye wana highlight challenges zenye wana face kwa career zao. Alafu pia wanakuja na solutions wenye watazihandle.
Kweli.
Unaona? So Wanyama pia amekuwa fortunate kwa appointed kwa hiyo council, na I think ni milestone big sana kwa player ama kwa Kenya jumla pia.
Kweli kweli. Kweli kweli.
Yes, sijui kama unaona opinion yako ni gani kwa hiyo?
Opinion fit because for Wanyama amekuwa na career fit.
Yes. Kabisa kabisa.
Naona from tuanzie Celtic.
Ndio.
Ndio alianzia Belgium, lakini Celtic ndio sasa ilimtoa.
Kabisa. Ndio alianza kujulikana.
Ndio alianza kujulikana pia, ndio alianza hiyo ni pia kucheza European football.
Yes.
Kutoka Celtic akaingia Southampton. Southampton pale kidogo Tottenham ikamumulika.
Tottenham kabisa.
Na unajua kabla aende Tottenham, Klopp alikuwa anamdai.
Yes. Klopp alimdai ndio.
Alinyoa CV sana kwenda Liverpool. But Tottenham wali act fast na wakamchukua.
Yes.
Na career yake ikakuwa fiti sana pale Tottenham, alisumbua sana sana sana.
Yeah, ilikuwa poa.
So for player ka Wanyama kwa appointed, hiyo ana deserve.
Ndio. Na deserve.
Hiyo hatuwezi sema tini ile mapendeleo.
Yes, kabisa.
Alibeba jina ya Kenya na pia hiyo jina ya Wanyama pia ameibeba.
Kabisa man.
Kweli kabisa.
Na tunaona kusajiliwa kwake kwa hii position, anajiunga na maplayers kama kina Mac Allister wako kwa hiyo council, kuna Alessandro Bastoni, kuna Wataru Endo, unamjua huyo kijana wa Liverpool, na pia kuna Semenyo pia ndani pia kwa hiyo council bado.
Kweli kweli. Namtambua kabisa. Kweli kweli.
So kuna wazito pale, maplayer wanajulikana zaidi.
Kweli kabisa.
Yeah.
Hapo sawa. Victor Wanyama, congrats.
Yes. Kabisa kabisa.
Brother yako Mariga pia ana represent Kenya kwa inajitaje hii yetu ya Kenya hii?
Yes. Kenya kabisa kabisa.
FKF au sio?
Oh, FKF ndio vice chairman, ndio?
Yeye ndio vice chairman.
Kabisa man.
So tunaona jo vijana wali represent Kenya huko nje, na pia sasa in terms of leadership kwa ball pia tunaona mfanya nini?
Yes. Yes. I represent pia.
Wanafanya mambo au sio?
Kabisa kabisa.
Tukiendelea.
Tuelekee pande za pwani. Bandari FC manze. Bandari FC wamepart ways with Ken Odhiambo mwenye alikuwa the head coach mwenyewe.
Head coach.
Umeona ameachiwa kazi after 2 games. Actually wameperform vibaya na Bandari wameona haina haja tuende mbali na huyu jamaa, wacha tu aondoke.
So wamemreplace na nani huyu?
John Baraza assistant wake, yes.
John Baraza. So assistant amechukua sasa.
Assistant amechukua usukani
Ameingia kama interim ama ameingia kama head coach?
kama interim.
Ameingia kama interim, so ataona vile ana perform.
Yes. Ndio.
Ikikubali ataendelea.
Kikubali ataendelea. Ile design ya Ole, unaweza kumbuka?
Nakumbuka Ole iliingia na mbaya sana.
Ole iliingiana. Actually aliingia hivi akapiga streak ya game ngapi?
Ilikuwa 13 games winning streak.
13 games. Chapa kuchapa kuchapa.
Ikakuwa jo hii it's now or never.
Yes. Kabisa man.
Ikabaki jo Ole akapigwa hiyo job. So John Baraza, congrats.
Kabisa.
Wacha tuone kama utaweza beba Bandari kwa watu huko chini au sio?
Kabisa man.
Hapo sawa.
Ukiangalia pande za CAF Confederation na inaitwaje Cup ama niite CAF Champions League, unaona Kenya Police walikuwa hapo ndani
Yes. Police naona wanafanya fiti.
kabisa na Nairobi United pia, si ndio? So wote wawili, cha kushangaza ni hizi game zote aggregate ilikuwa 3-3. Kenya
Aggregate.
Police na Mogadishu, ndio ilisha 3-3 aggregate.
Mogadishu wewe.
Nairobi United na NEC pia ilisha 3-3. Unaona? So Kenya Police na Nairobi United wote wali qualify due to, yeah, wali proceed due to away goals.
Wali proceed. Okay.
Unaona? Yeah, so fortunately wame qualify for the next round.
Okay.
Yeah, naacha tu wawishe the best, ndio?
Umeongelea story ya aggregate.
Yes.
Aggregate naona Champions League walitoa, Europa League wakaitoa, Conference League pia wakaitoa.
Ndio. Yes.
Jo aliona somehow ni a bit unfair.
Unfair kabisa.
Mbona jo Africa tumemaintain hiyo mambo ya aggregate?
Africa tuna lag behind kiasi, najua, but najua stakeholders wa football ya Africa washakaa chini na ni kitu iko under discussion na very soon ni kitu itatolewa.
Kweli kweli. Kweli kweli. Hapo sawa.
Yes.
Ndio, Nairobi United congrats. Kenya Police congrats.
Yes.
But next time jo msitegemee away goal.
Kabisa kabisa.
Chapa mtu clean alale.
Alafu pia Nairobi United wanaenda kukutana na Etoile
Etoile ni Tunisia ama ni wapi?
du Sahel, yes, ya Tunisia kabisa.
Wa Tunisia au sio?
Kumbuka ule boy wetu ameenda huko, Alphonse Omija,
Alphonse. So jo kijana enda kumeet vijana wa mtaani.
anaenda kumeet vijana mtaani kabisa kabisa.
Itakuwa game tamu sana hiyo. Itakuwa game tamu. Hapo sawa.
Yeah, manze. Naona nyumbani tumebonga bonga, tumemalizia hapa na pale, si ndio?
Kweli kabisa.
Alafu tuende Europe kiasi.
Labda tuende Europe ile kidogo, alafu sasa tarudi nyumbani ile kuwapatia fixtures zenye ziko, au sio?
Fixtures za weekend kabisa kabisa. Sergio Busquets
Busquets.
Ame retire. Tumeona ni legend mbigi sana manze. Huyu jamaa ameshinda kila kitu.
Ah, ule ameachieve.
Akiwa Barcelona pale, na Spain pia alishinda World Cup na Spain, si ndio?
Ameachieve. Alishinda World Cup, alishinda World Cup.
So ule ni legend mbigi sana manze.
Ule ni legend. Player mzuri, unajua wale ni player, wale maplayer akiwa pale kwa timu huwezi msikia sana.
Yes.
Lakini ukimtoa apate tu injury, utaona hiyo shimo.
Yes, na unafeel hiyo gap kabisa kabisa.
Wale ni wasa walibeba Barcelona, lakini hiyo time unajua sasa jina ilikuwa ni akina Messi ndio wanatajwa sana. Akina Messi, akina Eto'o, Iniesta, Xavi, yani hao ndio lakini Busquets pale ule alikuwa ni engine both in Spain national team na Barcelona.
Iniesta, Xavi pale. Na kwa engine kabisa. Yes. Ndio. Na Barcelona.
So kijana alifanya kazi mzuri.
Noma sana. Career yake imekuwa fiti.
Kabisa kabisa.
Mazana pia tunamtakia kila laheri kwa any future endeavors, ndio?
Hapo sawa, hapo sawa.
Kabisa kabisa. Twende pande za Premier League kule, tunaona West Ham wamefanya mambo bana.
West Ham wamefuta coach Potter, au sio?
Yes. Graham Potter, yes.
Graham Potter. Graham Potter akiwa Brighton alionyesha ni coach mdeadly sana.
Sana sana sana.
Chelsea ikaona hapa huyu jamaa wacha tumchukue.
Tumchukue, yes.
Wenyewe tuliona jo, au semagaje, au semaga hebu iseme kuna na English, grass is not always greener on the other side, au sio?
Oh, okay, nimeget.
So jo jamaa alikimbia Chelsea akijua hapa sasa hapa nataka kujibuild, au sio?
Ilimlemea pia. Kabisa manze.
Lakini Chelsea jo iligonga mawe mbaya sana. Jamaa akafutwa job, akakaka nje kiasi, akakaa West Ham, au sio?
Yes. West Ham ndio.
Kwa ali maintain London.
Yes, London tu hapo bado.
London hapo hapo. West Ham pia jamaa ametuacha. Lakini wamemreplace na coach mzuri sana.
Kabisa kabisa.
Anajiita aje?
Anaitwa Nuno Espirito Santo.
Santo. Santo alikuwa wapi?
Kabisa man. Santo alikuwa pande za Nottingham, na ambayo pia saa hizi Nottingham niko very sure na regret.
Wana regret because usisahau Nottingham tangu wa point 2 new coach wamepata draw mbili.
Yes. Hawajashinda kabisa manze.
Hawajashinda. Na Santo naye sasa kitu fani ni West Ham walikuwa na sink.
Yes.
Jo mtu mmoja tu.
Ndio.
Unajua haja ako amekaa nao wiki tayari akasteady
Yes. Shimo.
ile ship, my friend.
Okay.
Ile ship. Jamaa alikam against Everton wakiwa away. Na jamaa alienda 1-1.
Wali draw 1-1.
Mimi nilikuwa sure Everton inachapa West Ham.
Kabisa hivyo tulijua hivyo.
Nilikuwa sure kabisa.
But Nuno ni kocha mzuri sana na ata stabilize West Ham, na West Ham I think watatoka pale relegation zone.
Mzuri sana. Na usisahau pia Forest si ati alifutwa ati juu ya kuperform vibaya, ile au kusikizana na
Si na Marinakis the owner kabisa kabisa.
ona, sio? Hapo sawa. Tukiendelea, tunaona jo Changes Premier League zimeanza mapema.
Mapema sana.
Hata nilikuwa na expect for Amorim pia itafanyika the same, but naona kidogo nikata ishikilia shikilia kidogo.
Atashikilia kiasi.
Atashikilia kidogo. Na Warnock pia amenichekesha na kitu fulani hapo. Warnock juu kwanza mkumbuka Neil Warnock. Alikuwa amekuwa ni amecoach team mob sana. Tukianza kuzitaja zote sahi ni mob. Both Premier League na Championship. Sasa yako 76. Ametoa joke, ameandika kwa Twitter yake, "Nitafuteni January." Unajua anamaanisha nini?
Nitafuteni January.
Eh.
Kwa hivyo hiyo anaongelesha Manchester ama
Manchester United. Anaongelesha Manchester United, "Tafuteni Tafuteni January."
January.
So Amorim, jo fanya mambo. Sababu jo kila mtu hapa hadi ma legend wote akina Rooney, akina Ferdinand, akina Roy Keane, Gary Neville wote jo wanasema, "Eh, mzee."
Noma.
Hadi akina Carragher wanasema Amorim jo itabidi jo utoke. Cause so far hii imekuwa Manchester United, hii ndio imekuwa the worst.
The worst in history.
Worst yani jo. Na season walimaliza the worst, sio?
Kabisa.
Na hii season wameanza na The worst.
Wameanza pia the worst. Hawajaianza hivi.
Hawajaianza hivi. Na pia last season hawajaimaliza hii.
Hivyo.
Au sio?
Kabisa.
Hapo sawa. Wacha jo tuende break kiasi. Tukirudi ni sasa kwenye ma results na fixtures kwenye ziko, au sio?
Kabisa kabisa manze. Usiende mbali.
Hapo sawa. Ndio hiyo sasa. Eriko.
Yes.
Tuingize jo results za Champe. Champe ilikuwaje?
Kabisa man. Champion manze ilikuwa moto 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 mbaya sana manze. Unacheki? Na surprises, timu zenye tulidhani zitashinda zingine hazikufaulu.
Kweli kweli.
Unaona? So hebu tuingie game za Tuesday pale vile tucheki kulikuwaje manze. Unaona Real Madrid ilipiga mtu tano mtungi.
Nani walipigwa tano mtu?
Al Kaimati.
Ah, ile ilikuwa ni Real tu kupita nayo.
Aitwa Kairat. Kairat Almaty, si ndio?
Kairat Almaty. Nakumbuka jo Kairat Almaty wakiwa nyumbani ile ligi yao.
Ah, unafanya mambo Kabisa man.
Ile ni timu ni heavyweights. Lakini sasa akiingia kwa Champions League Pale sasa wanaitwa underdogs.
Nakutana na wanyama. Kabisa manze.
Yenyewe kweli ndio ilisema walikuwa tano mtungi, au sio?
Pigwa tano mtungi. Mbappe akapiga hat-trick yake pale vile pia manze.
Hapo sawa.
Tukiendelea manze, Galatasaray ilipiga Liverpool bana 1-0. Liverpool alichoma. Alichoma bet mbaya, but manze na feel Liverpool wanarudi chini.
Liverpool hii season kuna kitu nimeona tofauti na Slot hii season.
Lakini tofauti.
Unajua last season Slot alipata timu ya Klopp. Na hii timu ya Klopp already walikuwa winning, pande ya winning mentality walikuwa sawa.
Ilikuwa fiti.
Pande ya kugel walikuwa sawa.
Kabisa.
Usahau Slot akuongeza any. Hadi si wenyewe tulikuwa tunasema, "Eh, mzee, hiyo season Liverpool wamebla Juu hawajabuy."
Utamlanda. Kabisa.
Na ile timu jo ilienda ikafanya mambo.
Ilishtua.
Walishinda Premier League very clean.
Kabisa.
Champe pia tu kidogo tu ile tunasema tu kidogo vile tu unajua PSG.
Walikutana na PSG, eh?
Unaona? Hii season Slot akaamua sasa anunui tu, ananunua pia majina. Ile ni majina, au sio?
Hadi akavunja rekodi bwana.
Jamaa kavunja, hakuna rekodi hajavunja.
Maplayer wawili so moja na 100 million kuendelea.
Wirtz 120 something. Isak 120 something, sio?
150, 140 kitu, yeah.
140 kitu?
Plus add-ons.
Ah, noma sana.
Plus add-ons inafika huko 140s.
Ekitike pia haikuwa kidogo.
Ekitike pia ilikuwa cheap.
Ilikuwa juu.
Kwa juu pia. Tuseme ma 80s to 90 hapo hivyo. Ni vile tu tumesahau real figures, but 80 to 90 million euros ndio.
80 to 90, Ekitike pia haikuwa pesa kidogo.
Yeah, Ekitike pia dake ilikuwa juu. Around 80 90 million euros hapo.
90 something,
Yes manze. So Liverpool this time walispend Kerkez, Frimpong siwasahau pia.
Walibuy maplayer wengi sana.
Kabisa.
Hey, Liverpool round hii ile kugel pia naona ikiwa noma.
Itakuwa Wirtz hajakubali, kumbuka haja assist bado, hajapiga bao bado.
Wirtz pia naona hajakubali.
But acha tumpate time, ni kijana mmoja safi sana.
Kijana ni mzuri, kijana ni mzuri. Lakini wewe ni kigongana na Salah. Juu Salah pia naona hii season kuna vile somehow nikaa anapotea potea.
Kabisa. I think hii mfumo yenye nani anaendea saizi, juu unajua sasa anacheza na 10. Last season wako na 10. So 10 inamaanisha namba 10 apatwe ball, asupply.
Kweli.
Unaona? Wirtz naye akipata hii ball sana sana usupply pande za nani, Gakpo.
Kwanza niliona Alichezeshwa left the last game, niliona alichezeshwa left.
In the left wing.
Wirtz si mtu wa left.
Ni alichezeshwa left juu after masub zilisha nini, zilishafanywa pale, ndio maana aka switch. Unaona?
Hii najua inanikumbusha nini?
Yes.
Inanikumbusha after Fergie 2013. Ferguson akibeba aliacha a winning team.
Kabisa.
Winning team na winning mentality. Tukaletewa the chosen one. Ilikuwa disaster.
David Moyes mwenyewe.
Hadi wale hawaja recover.
Hadi leo.
From 2013, miaka 10 na.
Unajua hiyo ilikuwa nini chanzo cha kwanza ama nisemeaje, niekeaje, hiyo ndio ilikuwa, hiyo ndio ilileta nuks kabisa.
Beginning of the end. Lazima beginning of the end.
Kabisa. Juu unatoaje winner unaleta tu average coach?
Manchester United.
Sure.
Kweli kabisa. Hapo
Ferguson alikuwa winner.
kabisa.
Unaleta average coach mwenye hajaishinda chochote.
Usisahau Klopp alikuwa free, Pep alikuwa free.
Guardiola alikuwa free.
Unaona kenye ilifanyika?
Utajilaumu tu wewe, Glazers watajilaumu wenyewe juu sijui kwa nini waliamua.
Watajilaumu.
But pia ni Ferguson pia alirecommend msee.
Alipoa nguvu sana. Ndio pia unaambiwa club is always bigger than the player na coach.
Alipewa nguvu.
Hata Fergie alikuwa anasema kitu.
Kabisa.
The club is always bigger than anyone.
An individual, yeah.
Individual, au sio?
Kabisa man.
Lakini Fergie wewe sasa wewe ndio ulitupointia hapa.
Alituangusha.
Aliharibu.
Na tujiambia nani alifunga hiyo bao manze. Ilikuwa pena na Victor Osimhen akaeka ndani.
Akeka ndani.
Kabisa.
Usahau Victor Osimhen kabla abaki Galatasaray na kabla sisi tununue Sesko.
Yes.
Nikisema sisi inamaanisha Manchester United.
Manchester United, okay.
Si Victor Osimhen ilikuwa kuje?
Yeah, Manchester ili inquire, ilimsikiza jamaa wakamwambia sisi tuko tunaweza kuchukua kama unaweza consider kupunguza salo.
Kweli kweli.
Lakini Osimhen alikataa kabisa.
Osimhen wa Afrika kawaida. Hiyo tunakubali.
Iko sawa
Wacha nilifanya mambo, ni player mzuri, wacha tunatendaje.
kabisa.
Tukiendelea.
Tukiendelea manze, Chelsea pia na Benfica. Chelsea alipiga Benfica 1-0 manze. Ukiangalia Benfica pia Mourinho ndio manager kule saizi.
Mourinho alirudi nyumbani.
Alirudi nyumbani. Alikaribishwa fiti. Actually hata kuna staff, former staff pale aliletea Mourinho kuna ni cookies ama biscuits zenye Mourinho alikuwa anapenda enzi zake akiwa Chelsea pale.
Akiwa Chelsea.
Yeah.
Na pia niliona hiyo game alipata very very warm reception.
Kabisa manze.
Reception ilikuwa fiti sana. Mourinho anajua pale ni legend.
Legend mbigi sana.
Ule msee alifanya job.
Pale ameshinda.
Ingawa kubeba nao Champions League, but pale ya Premier League na alijenga maplayer mbaya sana.
Yes. Ligi alibeba. Kabisa kabisa manze.
Hiyo Chelsea ni Chelsea leo juu ya, au sio?
Mourinho. Kabisa.
Hapo sawa.
Bayern pia ilipiga mtu 5-1. Anaitwa Sparta Prague.
Bayern hii season tumesema watasumbua.
Tukiendelea manze, Bayern pia ilipiga mtu 5-1 man. Inaitwa Pafos.
Pafos timu ya Greek, au sio?
Yes, timu ya Greek.
Kweli kabisa.
Bayern wanafanya mambo.
Bayern hii season watasumbua.
Yes. Watasumbua sana.
Watasumbua.
Mabao wanapiga sana.
Sana sana sana.
Kina Harry Kane wako moto, Olise yuko pale, wamewaka moto tu yani.
Kabisa. Sana sana.
Inter versus Slavia Prague. Inter kapiga mtu 3-0.
Hii pia ni Inter, anajua game ya kwanza alipiga Ajax, sasa tunampiga mtu.
Kabisa.
So watu wanaendelea fiti.
Kabisa manze. Marseille pia bana ilivuruga Ajax 4-0.
So Ajax tangu anze Champions bado wako 0.
Bado wako 0.
Walichapwa game ya kwanza, ya pili pia ndio amelala.
Kijana wa Manchester wa zamani bana Greenwood anafanya mambo. Kila game lazima afunge.
Vijana, mimi nakwambia former United players, mimi
Wanafanya mambo bana.
Greenwood anafanya mambo. Huko nani Napoli pia naona Højlund anafanya mambo, sio?
Højlund pia anafanya mambo. Tutamzungumzia tu in the next few.
Kweli.
But hao jamaa sijui kuna kasi kwa hiyo club I think.
Mi ile da insist ile devil ile tolewe waeke angel. The Red Angels.
Waeke angel. Yeah, tukiendelea Atletico Madrid pia ilichapa mtu 5-1, inaitwa Frankfurt, alikula 5.
Frankfurt wa Germany, au sio?
Wa Germany, yeah. Tuingie results za Wednesday. Games zilikuwa Wednesday.
Bado ni Champions League, au sio?
Bado ni Champions League. Arsenal ilipiga mtu 2-0, inaitwa Olympiacos.
Arsenal pia imeanza mzuri, inaendelea fiti.
Acha nikwambie kitu manze. Yaani kitu inaniambia this season ni season ya Arsenal.
Kabisa. Kabisa hii season
Squad wako na squad A na B.
Arsenal hii season watatesa.
Naona hivyo man.
Uchungu inauma lakini ukweli pia inasema.
Tuseme tu ukweli bana.
Ukweli inasemwa Arsenal hii season mafans wote wataenjoy.
Kwanza Premier League. Arsenal bana. Arsenal watatesa this round.
Watasumbua.
This round watapata kikombe.
Inauma sana kuongelea. Hebu twende ongelea ingine.
Safi. Manchester City alikabwa ko pale na mwana Monaco Draw 2-2. Monaco bana, Pogba alianza kucheza kule. Sijui nini inafanyika.
Pogba bado Match fitness, si injury.
Anasema match fitness. Si injury.
Ile ya Pogba ni tungoja tuelewe nini inaendelea. Alafu mafans wa Juu ya Game hapa taambia nini inaendelea, usio?
Kabisa kabisa.
Hapo sawa.
Ona Haaland anazidi kupiga kufanya mambo. Pia game alifunga hizo bao mbili ndo alifunga.
Na Haaland this season ako mzuri.
Ameanza fiti. Tukiendelea tunaona mwana Borussia Dortmund alipiga Atletico Bilbao 4-1.
Borussia Dortmund kutoka Germany, Atletico kutoka Spain, au sio?
Kabisa.
Hapo sawa.
Napoli hapo ndo tunaongelea Højlund. Napoli ilizaragaza Sporting Lisbon 2-1.
Nani?
Højlund kapiga bao mbili. Zote zikakuwa assisted by Kevin De Bruyne.
Kevin De Bruyne.
Yeah, mpaka kuna post niliona Højlund amepost anasema, "Now I know why Haaland has so many goals." Anamaanisha De Bruyne ndio assist king.
Assist king. Kwa hiyo kumaanisha Manchester United ina assist.
Kabisa. Kina Bruno alilegeza bana.
Ai ai ai.
Ule kijana alikosa service, kina Bruno alimwangusha sana.
Alikosa service na Alijajiwa sana.
Kabisa.
Sasa ndio hata na understand Rooney. Rooney alikuwa anasifu Højlund sana. Alikuwa anasema huyu kijana apewe time na apewe player anza supply.
Ndio.
Lakini Manchester United walisema hapa hii ni mguu imeoza, wacha tulete Sesko.
Kabisa man.
Sasa ndio.
Regardless pia replacement yake pia ni mzuri. Sesko ni mzuri.
Replacement ni mzuri.
Ni ile pia apatiwe service tu sasa.
Sasa shida unajua ni gani? Højlund usisahau hajauzwa. Ameenda on loan.
Ameenda on loan.
Kwa hivyo next season anarudi.
Kumbuka akiimpress
Obligation to buy.
Kuna hiyo option to buy.
Option to buy.
Yes. So unajua venye anaendelea kufanya mambo hivi, Napoli watatoa do.
Anza mnunua. Hapo sawa.
Yes.
Tukiendelea.
Tukiendelea manzee, tukimalizia na game kubwa yenye ilikuwa weno, Barcelona versus PSG. Barca ilikula 2-1, ilipigwa 2-1 wakiwa nyumbani.
Wakiwa nyumbani. Hiyo kitu hata last week venye kuwa niliongelea kakuwa jo Barca ndio ni wazuri, lakini PSG ile tumeona ni wanyama.
Wanyama. Na manze Pararo, sijui kama uli notice PSG haikuwa na front three yao nzima.
Oh, nani, nani?
Kvaratskhelia, Dembele na Desire Doue. Wote hawakuwa.
Na walikimbiza mtu.
Na walikimbiza mtu bado.
Na wakamchapa.
Kabisa manze.
PSG season wata maintain the same same thing walifanya last season. Hii hatuwezi waonea. Hii season watafanya the same same thing.
Kabisa manze. Same same thing, si ndio?
Alafu sahau tulikuwa tumeongelea Dembele alikuwa na face former team.
Yes.
Na bado huo coach aliyomwongelea Enrique ndio former coach wa Barcelona.
Enrique, yeah. Former coach Barcelona pia. Na pia ametesa pia kule.
Huko si akitoka alibeba Champions League, akabeba La Liga na akabeba inajitaje hiyo?
Copa del Rey.
Copa del Rey.
Kabisa.
Kocha mzuri sana.
Safi sana.
Na kufutwa kazi aliwacha.
Yeye aliacha.
Au sio?
Yes, kabisa.
Makocha wazuri ni kuwacha. Afutwi kazi.
Afutwi, si ndio? Safi sana man. Naona tumemaliza hiyo kurasa la Champions League.
Champions League tumemaliza.
Ndio.
Next week tutaambia kama kuna mambo mengine kuhusu European football, au sio?
Kabisa kabisa.
Iliko tuingie Premier League.
Hapa hapa Juu ya Game, au sio?
Hapa hapa Juu ya Game.
Safi.
Kila Friday PPPTV.
Kabisa man.
Hapo sawa.
Twende Premier League. Yenyewe, sio?
Kabisa.
Yes, tukiangalia fixture manze, kuna games zinaanza actually leo leo usiku.
Leo leo usiku, eh?
Ndio, kuna game ya leo usiku yenye ni Bournemouth wanafungua na Fulham.
Bournemouth Fulham wanatosha nguvu wale. Ile ni timu nzuri.
Wanatoshana kabisa. Fulham pia walikula kiboko last game.
Last week walichapwa.
Walipigwa 3-1.
Walichapwa last week.
Yes. So hii game naona wanatoshana, si ndio?
Wale wanatoshana. Wale Mwenye nguvu mpishe.
Mwenye nguvu mpishe, sio?
Hapo sawa.
Safi. Tukiingia Super Sato manze. Leeds anamenyana na Tottenham pale early kick off.
Early kick off.
Yes. Arsenali atakuwa na West Ham pale. Arsenali pia unajua alifanya mambo.
Unajua ni London Derby.
Hiyo ni London Derby.
West Ham wako nyumbani?
Hapana, kwa away. Arsenali ako ndani ya Emirates.
Arsenali Ile anapita na mtu.
Anapita na mtu manze.
Anapita na mtu.
Alafu pia ukiconsider last game ukicheza na Newcastle, walipiga mtu mwisho mwisho pale.
Walichapa mtu akiwa Mwisho mwisho. Alafu unaona pia Saka amerudi.
Saka amerudi.
Saka amerudi.
Eze
Ile timu imeiva.
Acha tu.
Ile tuache.
Kabisa. Game kubwa Saturday. Chelsea versus Liverpool ndani ya Stamford Bridge.
Ingekuwa Liverpool ya last season ningewapea.
Ningewaambia wataekelea mtu.
Kabisa.
Alafu sahau Chelsea wameenda game nne, sio?
Game nne ndio.
Game tatu za Premier League hawajashinda. Alafu na ile champion moja, sio?
Cha kushangaza pia wamekula red red kwa hizi game zote.
Wakula red red kwa hizi game.
Wamekula reds mingi sana. Hata pia Champions League, game ya Benfica wamekula red. Joao Pedro wamekula red. Unaona? So nadhani Maresca inafaa ongeleshe vijana.
Anafongelesha vijana, alafu pia usahau hii season nimeona pia board kuna marumors. Unajua hizi rumors mali kuna au sema mali kuna moshi hapakosi nini?
Moto.
Ndio hiyo sasa.
Kabisa.
Chelsea, Maresca watu wanaongea sana pale behind the scenes. Sijui kama utamaliza. Hata tuni game yao against Kocha ni mzuri.
But ni kocha mzuri. Yes.
Kocha ni mzuri.
Kabisa.
Maplayer pia na wazuri.
Yes.
Acha tuone game itaendaje, au sio?
Safi sana.
Hapo sawa.
Ruka game. Bana Manchester bana.
Hadi tunaisahau siku hizi.
Unaisahau bana. Manchester United watakuwa wanamenyana na Sunderland pale.
Manchester United wako nyumbani, wako wawe.
Uko nyumbani. Lakini hao unajua wawe nyumbani wawe away, mambo ni vile vile.
Hiyo wanaweza chapa mtu alafu upate next week tena waangushe.
Unajua pia Manchester hawajaipiga back to back to back to back wins.
Back to back wajaipiga, alafu unaona nilikuwa naona table, naona United wako number 14. Raundi wameshikilia mapema sana. Unajua ndio season la season alimalizia hapo.
Mapema.
Manchester United hii tunasema tuifollow tu.
Kabisa. Hopefully utafanya mambo mazee. Amorim pia tulimuongelesha.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Ndio tumemuongelesha, tunamwaminia. Hopefully manzee atapanga vijana inavyostahili, si ndio?
Kweli kabisa.
Yeah, acha tuombee ushindi hapo.
Hapo sawa.
Safi. Tukiingia on Sunday manze, Aston Villa versus Burnley.
Villa walishinda game yao ya kwanza na naona waki maintain the same.
Maintain, sio?
Watapiga back to back.
Back to back kabisa manze. Everton Crystal Palace unaonaje?
Crystal Palace hawachapiki.
Yeah, moto sana.
So definitely hawatachapika bado hii weekend.
Hawa jamaa walikimbiza Live.
Hawa watu hawachapiki. The only team mwenye kwa unbeaten kwa Premier League, au sio?
Kabisa manze. Safi sana. Newcastle versus Nottingham Forest. Newcastle itapita na mtu. Nottingham manze sasa Nottingham nakwambia wale vijana
Unajua nani anatafuta his first win?
anatafuta his first win, lakini atapata against Newcastle.
So Newcastle tuseme, ai alafu jua by the way Newcastle alipiga mtu 4, sio?
Kabisa.
Kwa Champions League.
Oh, kwa Champions League alipiga mtu 4.
Alipiga mtu 4.
Yes, kabisa.
New signing pia naona ashaanza kufanya mambo.
Anafanya mambo, anafunga funga tu kila game.
By the hapo tuko sawa. Hapo Newcastle anapita na mtu.
Atapita na mtu. Wolves, Brighton.
Wolves wale wanaenda relegation. Brighton watachapa.
Wolves wanaenda relegation aje ba? Wamekazia Tote last nini?
But Wolves ni how many games? Wamecheza Premier League imecheza game ngapi?
Tano, game tano tano so far.
Wolves wako na 0, wako na 0 wins.
Wako pale down Kabisa.
Sio? Ile sioni. Brighton timu nzuri. Brighton timu nzuri.
Wamepiga Chelsea 3-1 last week.
Mimi naona Brighton wakichapa Wolves.
Kwa watapiga mtu.
Hii Wolves inapita na mtu.
Safi. Bwana Brentford anacheza pale na Man City. Brentford imefagia Manchester juzi.
Manchester najua hii ni timu iko wala leo tuko kesho tupo, leo tuko kesho tupo.
Lukum. Moto baridi.
Man City. Man City wanaweza chapa Brentford.
Watachapa.
Watachapa.
But haitakuwa rahisi manze. Brentford lazima watasumbua.
Haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi.
But end of the day Man City wanaweza pata, si ndio?
Kweli kabisa.
Lakini pia Man City pia wamecheza na Champions League.
Wamecheza Champions League, uchovu iko na pia kale ka disappointment ka kudraw.
So kuna hiyo uchovu uchovu pale pia. Ya kudraw pia.
Kweli kabisa.
Kabisa manze.
Hapo sawa.
Safi sana. Ndio hizo manze fixtures ni kama tulivyosema.
Hapo sawa.
Hii weekend games zitakuwa fiti pana.
Games ni moto sana. Na kabla tuende sana Eriko, tulikuwa kule Kilimani FC.
Yes. Kabisa kabisa.
Tukabonga na captain kiasi. Captain Moses.
Kabisa man.
Wacha tuingie hiyo grao, au sio?
Yeah, tuingie pale tusikize kwenye story yao. Sema tu hiyo, si ndio?
Hapo sawa. Kweli kabisa.
Sawa bana.
Ndio sasa.
Team inaitwa Kilimani FC. Yes, it was established in 2021. Kilimani FC. Tumecheza mostly tunacheza 5 star yenye iko hapa chini ya Olympic hapa Kibra, chini ya CEO Toti. Interbase League sahii ni 6th edition. Tulianza Interbase Championship. Kuna main league na kuna championship. So tulianza championship Tulikuwa namba 2, ndio tukapanda ligi ya juu. Tukakuja main league, tukakuja season ya kwanza tukufanya mzuri, tulitoka namba 12. Kaendelea hivyo, tukakuja season ya pili tena tukatoka namba 7. So far sasa hivi mali tuko tumeingia 6th edition. Sisi tulienda kama iko 3rd edition, so sasa ni 6th edition. Tulikuwa na last weekend tulikuwa na game. First game ya hii season ilikuwa dhidi kati ya Kilimani FC na 3 West, na the result was barren draw 0-0. Journey yangu ya ball imeanza kaa niko mdogo kule upande wa Siaya. Kwa majina naitwa Moses, ama striker, first and second edition. Challenge tunapitia ni nyingi, haswa challenge number 1 ni facilities za football, nikianzia na football kit, jersey, training cones, na mostly challenge tunapitia sana sana ni pia kiwanja pia, juu mostly tunapata sahii ndio ile hii ndio ile kiwanja tunatumia sahii, na ukiangalia venye iko si kiwanja yenyewe ni opponent, so it's not that much favorable. Sahii kiwanja yenye tuko tuna train teams kama 4 sahii, so unapata kama tayari tusha cover hapa, wengine watakuja katikati. Kiwanja pia ni challenge yetu kubwa, na hizo training kit sana sana pia ndio changamoto kubwa tuko nayo. Kama balls tunapata hatupati balls za kutosha. Hatuna mwenye anatusponsor sisi wenyewe, kwa sababu hiyo imekuwa challenge mostly. Hata saa zingine hapo Interbase League mostly unapata inachezwa na players hata wengi wenye wanacheza Premier League, hata wengi wenye wako nje ya Kenya, mostly haikuja bora tu walisha sign team hapo wanakuja wanacheza. So unapata mostly teams zenye wako na pesa, player akisikia hapo after game atapata maybe pesa yake, lazima anaenda. So inakuwa ngumu sana mostly kwa sisi. Unapata mara mingi ni wale tu vijana wamejitokezea wanataka kujua ball, na pia wale vijana wenye bado wanataka at least kucheza ball mbele mbele ndo wanakuja. Juu ukipata saa zingine unaenda game ngumu, wale players wako unapata ile rate yako ya players uko nao, ukienda ku compare na wale wenye wako pale unapata yenyewe inakuwa changamoto. Sasa saa zingine unapata saa zingine tunajisukuma, tunajiuliza nini tunaweza fuata at least tufanye nini tupate hata pesa kidogo. Saa zingine tukijaribu kukusanya pesa at least itoshe, haitoshi. Juu saa zingine hapo kuna kulipa referee, of which lazima tutalipa hapo hiyo siku ya game. Alafu pia kuna hizo mostly kama vitu kama as first aid kit, so unapata kama hata maji ya kwenda kwa game hatuna, so inabidi tunanunua tu maji mtungi ile 5 liters ile ya kawaida tunabeba nayo tunaenda nayo. So challenge hiyo ya especially hiyo challenge ya kama kununua mchezaji maybe ya kuja tucheze ama after game ile kwa appreciate players inakuwa ngumu kwetu juu hatuna. So hata saa zingine hata tunapata saa zingine hata ndio ball, hata ball ikiharibika hapa ndio tuweze kuishona, inabidi tu change change pesa, at least mtu atoe 50 100 ndio tunaweza kuichanga at least ndio tuweze kuendelea na mpira yetu. Mostly our main aim kwanza ni ku nurture young talents wakuje juu waonekane, alafu after that select season tulikuwa na tulifaa tuingie ligi, of which ilifaa tuingie hata hii season imepita, ilifaa tuingie FKF, ilifaa tuingie county leagues, lakini hatungeweza kwa sababu ya pesa tu, kuwa na uwezo wa pesa na pia uwezo wa pia kuweza kuregister players kwa league. Tulikuwa tumeomba kama tunaweza pata wenye usaidizi ama mwenye anatusponsor inaweza fanya at least tuingie league, kwa sababu sasa tuko na players, tuko nao wengi, ni wale vijana wamejitokeza wanataka kucheza. So mostly tukipata kijana mdogo kama wengine unaona hapa wanakuja, na ile siku wamekuja pia tukienda game pia vijana wazuri pia kuna makocha pia wa Premier League wanakuja wanaonekana hapo, wakishaonekana hapo pia wanachukuliwa wanaenda Premier League. Ile kitu naweza encourage kijana ama ule mtu bado ako chini mwenye bado anataka kucheza ball, ile kitu iko kwanza, once uko na ability ya kucheza hiyo ball na uko talent uko nayo ile ya kutosha, naweza ambia vijana kwanza, find your time, enda kwa grao, ufanya zoezi yako kwa bidii sana, cause the more unaifanya unazidi kugain. Ukigain at least una improve kwa game. So that's why unapata hata sasa hivi venye tuko hapa hatuchagui ni rika gani, tunataka hata vijana wadogo wakuje, wanakuja hapa. So tunajaribu at least ku encourage wale vijana wadogo bado wakuja kwa kiwanja, tunawanyata at least wakuje pia waonekane nje, ndio at least talent yao isipotea hapa chini. Juu mara mingi unapata sasa hii vijana wadogo wanapotelea kwa mihadarati. So tunajaribu pia kuwaleta. Unajua mostly mtu akikuja kwa kiwanja sasa hii amecheza, ametrain, wakati ashamaliza, so unajua hata ana nguvu baada ya kwenda kufanya vitu mbaya mbaya kule nje. So mara mingi tunajaribu ku encourage vijana wadogo wakuje kwa kiwanja, tunawakaribisha kijana wote, hatuchagui.
Ndio hiyo sasa.
Umesikia kutoka kwa captain mwenyewe.
Kabisa man.
Captain wa Kilimani FC. Eriko, ama boy wamebamba na kitu moja.
Yes.
Challenges kibao.
Yes.
Wala say literally nikawa make dona ball. But ile passion, yani ile love ya football jo inawatuma pale daily.
Kabisa man.
Unaweza explain kitu aje?
Passion ni ujue ukipanda kitu na roho yako yote man, uta sacrifice regardless uweze kuiachieve.
Kweli kabisa.
Unaona?
Kweli kabisa.
So mimi na feel manzee wasee wholeheartedly wako wanapenda football man.
Kweli kweli.
So mi kenye nawatakia manzee ni kila laheri na I hope manzee watafanya mambo man kwa hiyo nini, kwa hizo tona zao zenye wana participate, unaona?
Kweli kweli.
Manzee all the best to wao man.
Hapo sawa. All the best kwa Kilimani FC na maplayer wao wote, au sio?
Kabisa. Kabisa man.
Same place, same time next week.
Kabisa man.
Eriko, show ni gani?
Yes.
Session ni gani?
Kabisa manze. Show ni Juu ya Game manze. Always remember man, tuko always on top, au sio?
Hapo sawa.
Channel ni PPPTV saa 2:30 usiku pale. Repeat wadau ni on Saturday saa 7:30 mchana manze, au sio?
Hapo sawa Eriko.
Kabisa.
Eriko jo, kabla tukafunge tuende.
Yes.
Hizi game zote from Premier League, Champions League, La Liga, Serie A, hizo game zinapatikana wapi?
Kabisa. Yes. Yes. Zote unazipata hapa ndani ya tushinde.com, au sio manze?
Hapo sawa. Hapo sawa.
Bonuses kibao, odds ziko juu, magame kibao manze. Si lazima hata football peke yake.
Kweli kweli.
Ukitaka bake, ukitaka handball utazipata hapo zote.
Hadi take off ziko hapo.
Kabisa man.
Au sio?
Kabisa man.
Wewe ingia tushinde.com. Angalia ni mfano wa nini?
Ufurahie.
Kama ni mfano wa take off, ingia hapo. Kama ni mfano wa ball, ingia hapo. Kama ni mfano wa bake, mazee jo ziko kibao.
Kabisa.
Au sio Eriko?
Kabisa man.
Tuwakumbushe lazima uwe 18 and above.
Kabisa man.
Na ukumbuke kucheza safe,
Cheza smart, au sio?
Ndio hiyo sasa.
Adios wadau.